Neguo, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ile kazi tumefanya sasa, si awamu ya serikali inaisha? Si mnajua tuko na uchaguzi mwezi wa 8? Mko na habari? Mko na habari? Mko na habari kamili ama mko na muktasari? Mko na habari? Sasa mimi nataka niulize inywe andu a Kiganjo, mũrĩ andu a gũbangwo? Nyinyi mmejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Mũrĩ andu a gũbangwo? Eh? Ate? Ate atia? Ate mnasemaje? Mmesema hamupangwingwi? Hebu nione wala anasema hatupangwingwi, hatupangwingwi. Na ndio tumefika hapa tuwaulize, jameni, tupange serikali inayokuja pamoja na nyinyi. Mko tayari? Tumesema ile kazi yote tumefanya na ile Rais Uhuru atawacha kama hajamaliza. Hiyo ndio kazi tunataka tumalize na tupeleke Kenya mbele. Tumesema ile kazi ya Big Four ambayo tungepatia hawa vijana ajira, ambayo ilikwama kwa sababu ya mtu ya kitendawili kusumbua sisi, hapo ndio tutaanza, tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Neguo. Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Neguo. Tunasema kazi ni kazi, na ndio tumesema safari hii, mbali na kupanga ajira ya hawa vijana, hata biashara ya kila mtu lazima tupange vizuri, muwe na pesa ya kuinua biashara ya kila mtu, ndio tuhakikishe wale walio chini pia na wao wanashughulikiwa na serikali, ndio kila mtu aanze kupanda ngazi ya uchumi kutoka chini kwenda juu, ile inaitwa bottom, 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 bottom. Wapi watu ya bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Jambo la tatu, tumesema 60% ya Wakenya ni wakulima, na tumesema mwaka huu lazima tuwasaidie wakulima ili mkulima aweze kupata mapato zaidi. Tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuwatafutie soko mzuri ya chai, ndio kila mkulima aweke pesa kwa mfuko na tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo, tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema kila mmoja wetu kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila mtu awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mtu. Kama unapata pesa nyingi kama deputy president unalipa zaidi. Kama unapata pesa kidogo kama mama mboga tunakupunguzia, unalipa kidogo. Alafu wale ambao hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo, mnanielewa? Na ndio tumekuja hapa kwenu kuwauliza watu wa hapa Kiganjo na watu wa Gatundu na watu wa hapa Kiambu, jameni, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kiganjo, sawa sawa? Mimi nawauliza, si sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013 na 2017, karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi, yani kweli hata kama tumekosa plan, yani kwa sisi watu milioni 10 ambao tuliunda serikali 2013 2017, Yaani imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka yule mtu ya kitendawili aende atafutwe akuje aongoze sisi. Ah, tafadhali, please. Tafadhali. Sio ni madharau makubwa sana bwana. Yaani mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiganjo. Yaani hiyo mzee ya kitendawili ni mtu amekuja Kenya juzi? Si sisi tunamjua? Sisi tunamjua ule mzee wa kitendawili? Si ni ule wa fujo mingi? Si ni ule wa mawe? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa Tibim, Tialala na Ria? Ah, please. Ama namna gani jameni? Huyo mtu kweli anaweza kupanga chochote mambo ya maendeleo kwenda mbele? Hapana. Hapana. Hata rafiki yangu Uhuru nitamwambia hapana, no, no, no. Wachana mtu ya kitendawili. Tumekubaliana jameni? Watu wa Kiganjo tumekubaliana? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Niko na ndugu zetu viongozi hapa. Si mnajua tumeungana Wakenya wengi. Si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Si mnaona Moses Wetangula yuko hapa? Si mnaona Kindiki yuko hapa? Na viongozi wengine wengi. Na hata Moses Kuria yuko area. Basi wacha, munataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Hey, Kiganjo, hamjambo? Muriega, uhoro wenyu? Nimekuja kusharia. Tumekuja kusharia kama Kenya Kwanza. Lakini mimi nimeshangaa. Niwaeleze. Hii ni Gatundu. Ati hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ay, ay, ay. Hebu fanya hivi nijionee kabisa. Asante sana. Sisi hatuna ubaya na ndugu yetu Uhuru. Si hata mwaka wa 2002 mimi nilimsaidia, lakini hatukufaulu wakati ule, si ndio? Alafu 2013 Ruto akamsaidia, si ndio? Wakafaulu, sivyo? Sasa sisi tumeshangaa tu kitu kimoja, kwa sababu kuna kitendawili kimoja sisi hatuelewi. Yaani ule mzigo Ruto alibeba, mimi nilibeba, hii ya huyu mtu anaitwa kitendawili, huyu mtu wa Azimio. Hiyo mzigo haibebeki, nakwambia. Haibebeki. Kwa hivyo kile kitendawili mimi sielewi ni kwamba mzigo ambao umetusumbua kwa hii miaka yote, ni kwa nini Uhuru anataka kubeba hiyo mzigo? Hapo tu ndio sisi tunashindwa. Ama nyinyi mnaelewa? Nyinyi mnaelewa? Nyinyi mnaelewa? Sisi hatuelewi, kwa sababu hata kule Ingo watu wamesema Azimio hapana. Hawataki project. Wamekataa. Wanataka yule kiongozi ambaye anashika steering sawa sawa na kuendesha mambo ya Kenya. Kwa hivyo huyo mzee, yule mnamjua huyo. Hata juzi nimeona kwa mtandao alikuwa ameenda London. Hata analala kwa mkutano huko London. Sijui kama mliona hiyo. Eh? Sasa sisi tunasema sisi ni Kenya Kwanza. Tumeungana na Chief Hustler. Tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe na ushindi kwa round 1. Semeni round 1. Round, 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 ili yule jamaa aende kupumzika nyumbani. Mnakubaliana na hiyo? Hebu nione kama tuko hivyo. Sasa tingiza mkono, sema earthquake, earthquake, ili watu wajue kwamba earthquake imeingia Gatundu. Asanteni sana.
Ndugu zetu wa Kiganjo, mjambo? Muriega, muriega rege. Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu kumundu. Mumefurahi? Meseji yangu ni moja tu. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya kupunguza mzigo wa mwananchi. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya mbolea. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya unga, bei ya sukari, bei ya maziwa na kuleta kazi kwa vijana. Sisi kama wana Kenya Kwanza tunataka kuwaletea serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Chief Hustler ndugu yetu William Ruto, na tukiwa sisi zote pamoja, tunataka tukiwa hapa Gatundu tuwaombe mumwambie Rais Uhuru Kenyatta aige mfano wa Mzee Mwai Kibaki mwenye alimaliza miaka yake 10 akawapa Wakenya heshima, akaenda nyumbani polepole kustaafu na heshima yake. Lakini saa hizi rais wetu amebeba mzigo unaitwa government project. Project inaitwa Raila Odinga. Na yeye mwenyewe afikirie vile Moi alimweka kama project 202, hakuweza kupita, na hii project yake pia itaanguka. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu zangu, nyinyi ni mashemeji zangu, nataka kuwaomba tusimame pamoja, tupitishe serikali mpya, tulete mabadiliko Kenya hii. Asante sana, Mungu awabariki.
Tulijitokeza tukachagua Uhuru Kenyatta na William Ruto ngapi? Mumeondokea hiyo? Bado tuko kwa hiyo, si ndio? Wacha tu kwa heshima nitumane kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na sisi tunampenda kwa sababu ndiye tulimchagua. Naona mimi kama mama, naona Mheshimiwa Rais wetu amepoteza njia kwa sababu anatuambia maneno ya TIBIM na TRR, anatuambia maneno ya Tinga, na sisi tunaelewa maneno ya kazi ni kazi ni tunaelewa maneno ya bottom up. Ati maneno gani? Bottom up. Tũgũthiĩ thabarĩ hamwe, mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũthura na ngoro ĩmwe, ũhoro wa ma. Oh, Jesi no angekenete, ngeci nĩ ngenu. Uhuru nĩ arekenetie ngeci, nĩ ũramenya nĩ aranyitithirie boda, si watu wa tutumane mabodaboda wawachane na motorbike na vijana wa boda boda, si ndio? Asanteni sana.
Na nĩ kuona njamba ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno ĩrarĩithĩria mbũkũ, ĩno ĩracambio, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, ĩno ĩragirio gũthiĩ Ũganda. Nĩyo mũrenda, nĩyo mũrenda. Andũ arĩa marauga nĩ William Samoei Ruto, nyoniai guoko igũrũ. Harambee! Harambee! Sisi tungetaka tuambie ile watu wanasema ati tunatusi Uhuru Kenyatta. Sisi hatuwezi kumtusi Uhuru Kenyatta, ni kiongozi wetu na tunamheshimu.
Ile tunafanya ni kumwambia ukweli, na iko tofauti ya matusi na ukweli. Tukimwambia hamuna pesa kwa mfuko ni ukweli ama ni matusi? Tukimwambia Rais Kibaki alimwachia Kenya tukiwa na pesa na imeharibika ni matusi au ni ukweli? Tukimwambia polisi wanahangaisha vijana ya bodaboda ni matusi ama ni ukweli? Tukimwambia ananunulia sisi maziwa shilingi 30 anatuuzia 120 ni matusi ama ni ukweli? Tukimwambia Fuliza anatuchaji pesa mingi na anatakiwa tupunguzie ni ukweli ama ni uongo? Sasa hiyo kuongea ukweli ni matusi? Tunamheshimu rais wetu na tunamwambia ukweli. Tukimwambia hatutaki kitendawili ni matusi ama ni ukweli? Wangapi wanaambia Uhuru Kenyatta hatutaki kitendawili? Harambee! UDA!
Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi.
Haya, niko na kijana hapa anaitwa Ndindi Nyoro.
Kiganjo oye! Andũ a Kiganjo mwĩkũ guoya nĩ mũtuĩte itua atĩ njamba nĩ ĩno. Sasa mimi nataka kuambia wale tunashindana nao, sisi hatuna shida na mtu, hatuna shida na mtu hata mmoja katika nchi ya Kenya. Tuko na shida na mashida ile Wakenya wanapitia, na ndio maana tunataka kuunda serikali ambayo iko na viongozi wamelala njaa, ambao watoto wao wamefukuzwa shule kwa sababu ya karo. Wenye wanaelewa mashida ya Wakenya ndio watatue hiyo mashida. Twĩ hamwe andũ aitũ, twĩ hamwe. Ndĩmũrie na gĩtĩo rĩ, githĩ ndirĩ gũkũ ti Gatundu South? Inyuĩ nĩ mwathire kũu ODM kana mwĩ gũkũ thutha wa kanda ĩno? Nĩ mwathire? Atongoria aitũ mathiĩ nĩ mwamaumire thutha? Nĩ mwamaumire thutha? Mũrathura ũ president? Nĩguo maigue wega rĩ, githĩ mũtietagwo William Samoei Ruto? Reke tũmere marĩtwa make mothe. Tũrathura ũ? Tondũ metuona matiraigua rĩ, Gatundu South president tunachagua nani? Thank you mũno, Ngai amũrathime.
Haya, wacha nimpatie Mheshimiwa Kimani Wamatangi.
Haiaiaiaia, andũ a Kĩganjo kamũtarĩ itherũ, kamũtarĩ itherũ andũ aitũ. Mũrenda kuga atĩ twerwo hwaĩ nĩ mũroka kũnyitwo na mũhũrwo muoka mũcemanio mugĩra mũgũka na moiga oro ũrĩa megwĩka menda gwĩka na moiga nĩ mũgũka kuona William Ruto na tũmwĩre kura citũ cia mwaka ũyũ wa 2022 cia president cia mũthuri ũyũ Ruto nĩguo andũ aitũ. No tareke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na ndĩmũrie, tondũ tũrerwo atĩ inyuĩ gwakinya hĩndĩ mũtigetĩkĩra kumĩra. Nĩ mũkoimĩra, nĩ mũkoimĩra mũrĩ inyuothe ũrĩa twaumĩrire rĩrĩa rĩngĩ tũheane tũnengere njamba ĩno gĩtĩ kĩa rita rĩa kerĩ nĩguo andũ aitũ. Wa kerĩ andũ aitũ, nĩ mũrakĩmenya niĩ nĩ ndĩrabutirwo wĩra ira, nĩ mũraiguire rĩu nĩ ndĩrabutirwo wĩra thutha wa mĩaka 13 ndungatĩte. Rĩu nĩ mũkũhoera wĩra kwĩ hacũra, nĩ mũkwĩra hacũra he wĩra. Rĩu niĩ nĩkĩo njũkire nĩgetha hacũra he wĩra. Na njamba ĩno nĩ njamba njega kana ti mũnene kinya agĩikarĩra gĩtĩ. Njamba ĩno aikarĩre gĩtĩ, njamba ĩno nene witũ aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire. Rĩu tũiguithanie mwaka ũyũ mweri wa kanana tũraiga atĩ kura citũ ciothe 1,800,000 nĩ cia William Samoei, na niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu. Twĩ hamwe andũ aitũ, na nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ thabarĩ ĩyo twĩ hamwe nĩgetha tũthondeke wĩra.
Moses Kuria.
Hey, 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 hey.
Githĩia ũguo mayanga, githĩia ũguo. Si mumetuona? Si tumekuja? Si hapa ni nyumbani? Si hapa mimi ndio kusema? Si tumesema ni hasara? Kuna story ingine inyuĩ andũ a Kiganjo nĩ mũĩ niĩ ndihaicaga ĩgathatia. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo? Na haha nĩho thirikari ĩrĩ, serikali iko hapa. Nĩ mũkuona ithuĩ tũtigwo thĩinĩ wa opposition. Reke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũhotaga maũndũ mothe. Maũndũ marĩa Uhuru ahotete nĩ tũramũcokeria ngatho, marĩa atũhĩtĩirie nĩ tũramuohera, magũthũkia biacara nĩ tũramuohera, makũgiria bara ĩno ndĩmĩkinyie kũrĩa Naikuru nĩ ndĩramuoheire, makwaga kũrĩkia thoko ĩno nĩ ndĩramuoheire. Lakini kuna kitu kimoja siwezi kumsamehe. Hii mambo ya kutuletea kitendawili mimi siwezi kumsamehe akia Mungu. Gũtwera mũndũ ũrĩraga maitho ta ngui ngũrũ mange hau gakwa. Jamani, huyu mtu anaitwa kitendawili 2017 tulipomshinda alikuwa tayari kwenda Bondo. Uhuru akampembeleza akamwambia asiende. Na hata hiyo Azimio unasikia akisema ati ni miguu tatu, ati mguu mmoja ni kitendawili, ingine ni Kalonzo, ya tatu ni Uhuru mwenyewe peke yake. Reke Uhuru atiriri, toa waciarĩtwo my friend, toa waciarĩtwo, we toa waciarĩtwo, toa waciarĩtwo. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, tia ona ithuĩ tũtikũmĩrwo twamĩirwo my friend, nĩguo ona ithuĩ twaciarirwo nĩ atumia, nĩguo tondũ ithuĩ tũtingĩhota ithuĩ, no inyuĩ ũciaraga, no inyuĩ ũciaraga, ithuĩ tũtirĩ na mamaitũ maitũ ainũke, nĩguo oka Isiraeli, nĩguo gĩtĩ kĩa gavana nĩ mũrahe, nĩ mũrahe kĩa gavana, tanyũrĩra mũrahe gĩtĩ kĩa gavana gĩtwo mathima.
Haya, asante sana Bwana Kuria. Sasa tuko hapa na Mama Jane Kiara.
Andũ a Kiganjo mũrĩega? Mũrĩega? Nawauliza nyinyi swali moja. Tulitimia yeye alituambia miaka yake ni 10 na ya Ruto ni 10. Si hapo ndio tumesimama? Kwetu ni Naivasha, Rift Valley, nimekuja kudai nyinyi. Ithe tũtiamũgamagaririe na mũgĩtwatha miaka 10 nĩ mũgũtũcokeria guoko ĩndĩ mũtikenyonie.
Asante. Haya, niko hapa na ndugu yetu Kagombe ambaye anatafuta kiti ya mjumbe.
Kiganjo mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Gũkũ nĩkuo tũkwĩragwo tũtigoke, atĩ gũkũ tũtigoke, atĩ gũkũ nĩ kwene, gũkũ nĩ gwitũ, gũkũ nĩ kwao. Mimi naitwa Jiji Kagombe na naibu wa rais, nataka kukwambia kitu moja. Ule jamaa asikushtue kwa sababu ana support ule jamaa wa kitendawili. Ule jamaa ni tapeli, alikwambia miaka yake 10 na yako 10 akakutapeli. Kweli ya marongo? Sasa huyo atamwambia pana, atampatia kiti, hataweza kumpatia, ni uongo mtupu. Mungu awabariki. Natafuta kiti ya mbunge wa hapa Gatundu South.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, niko na Jango Wainaina.
Hey, Kiganjo, hey! Kiganjo! Ah! Jango, hey! Jango! Ah! Salala. Nilikuwa hapa jana na mkaniambia mtatokelezea. O niguo mũraugaga mumĩre inyuothe na mũtirĩ na guoya. Ngai baba twĩ mbere mũno. Ndĩra kũrĩa atĩrĩ andũ a Kiganjo, ũyũ nĩ Jango ũrĩa ũrũgamaga gavana Kiambu County na hatirĩ ũngĩ. Nĩguo tũingĩre na mũthuri ũyũ. Nĩ mũgũtũnengere kura icio? Nĩ mũgũtũhe kura? Nĩ mũrenda thitima? Nĩ mũrenda maĩ? Mũrenda bara? Mbeca mũhuko-inĩ? Bottom up, bottom up. Nĩyo mũrenda? Reke ndĩmwĩre, okorwo nĩ mũkwenda ũguo, MCA mũgũthura ũ?
Haya.
Kĩama kĩrĩkũ? MP kĩama kĩrĩkũ? Senator kĩama kĩrĩkũ? E gavana, e gavana.
Ũrĩkũ? Jago. Na president mũgũthura ũ?
Asante.
Ruto. Jago na Ruto. Jago na Ruto. Jago na Ruto. Hau nĩho tũrĩ na ngĩrĩkia mweri 16 nĩtũrathiĩ mchujo, mumĩre inyuothe twende tukazime Azimio.
Asante. Niko na Mheshimiwa Waititu.
Andũ a Kĩganjo mũrĩega? Nĩ tũgeithanie cuti ya rĩera-inĩ. Haya, ndĩrenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, nĩ mwaririkana mũhingũrĩire ndĩri na ngĩmũhe kanta ya gũkua iria, ĩtiguo? Na ndathiĩ rĩ, ĩndĩroirwo. Ndĩrenda mũmenye thirikari ya Hasũra nĩ ya gũteithia andũ kuma macinani, nĩguo? Thirikari ĩno yaingĩra, ũhoro wa iria gũkũ no mũhaka rĩgĩe mbei na mũheo ngari o ũrĩa ndamũhete.
Asante.
Na njoke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, mweri ũyũ ũroka nĩ ngoka, no ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana. Jeshi ĩrĩa twarĩ wĩra tũkuongerera jeshi maita matatũ. Mwathani amũrathime mũno.
Haya. Niko na Profesa Kithure Kindiki, Senator.
Kiganjo hoye! Gatundu hoye! Hii ni Gatundu South. Muko UDA, muko Kenya Kwanza ya William Ruto na Musalia Mudavadi na hata huyu Wetangula. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza. Mimi niko tu na jambo moja. Sisi ni watu ambao zamani tulikuwa chama ya Jubilee na tulifanyia Uhuru Kenyatta kazi kubwa sana kama vijana wake. Tukiongozwa na William Ruto tulitafutia Uhuru kura 2013, 2017 mara mbili. Ile jambo nataka kusema leo, sisi hatuna problem yoyote na kiongozi wetu wa taifa. Sisi tunampenda na tunaheshimu Uhuru Muigai Kenyatta. Tunakubaliana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa mambo yote, lakini kama vile wenzangu wamesema, kitu moja ambayo kidogo tuna maoni tofauti, hatutakubalia Uhuru Kenyatta kutuletea mzee wa Azimio kuongoza taifa ya Kenya. Wangapi wako Kenya Kwanza hapa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtu wa nduthi yako hapa, Muturi. Hata yeye anasema anatafuta kiti ya gavana.
Nikisema form munasema up. Form! Form! Nikisema form munasema up. Form!
Haya.
Mimi naitwa Muturi wa Nduthi na niĩ ndĩrarĩ rũru nĩ hĩndĩ ndĩrokire nĩ Daudi versus Goliath. Niĩ njĩtagwo Muturi wa Nduthi, ndamũhoya mũhe gĩtĩ kĩa gavana kaunti ya Kiambu.
Haya. Ni.
Mũrĩega no mũrangeira itũra gũkũ githĩ tikuo mũciĩ gwa president witũ, na nĩ thengio nĩ kũmũciara na kũmũrera na nĩ atongoretie mĩaka yake 10, nĩ tiguo? Na nĩkĩo tũramwĩra atĩrĩrĩ, kahinda ka mĩaka yake 10 nĩ gakinyu gũthi. Nĩ okĩte gũkũ kũmũria kana amũtware Bondo. Inyuĩ nĩ mũkũmũrũmĩrĩra gũthiĩ Bondo? Nĩ mũkũmũrũmĩrĩra? Gũkũ Gatũndũ haha Icaweri githĩ tikuo muma wanyuĩrĩirwo 69? Nĩ mũĩ ũguo? Niĩ ndiarĩ mũciare, no ababa marĩ gũkũ Icaweri kũnyua muma. Niĩ ndikũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa muma ũrĩa wanyuirwo 69 nĩ ũgũtwara ũtongoria kũrĩa karia ga kĩrĩa. Inyuĩ nĩ mũgũtwara? Na ndio maana tumeambia rais wetu kwa heshima, kwa heshima sana, Rais Uhuru Kenyatta, ile kitu hatuwezi fanya sisi watu wa hapa Kiambu ni kukufuata kwenda kupigia mzee wa kitendawili kura. Tumeamua kura zetu ni za nani hapa? Ateshiao oreko oreko ni wewe haha ũyũ no wanyitĩrĩire Uhuru.
Rĩrĩa Uhuru arĩ mũhatĩrĩrie, rĩrĩa kĩmũndũ kĩamwĩtaga mũrebi, ũyũ akiuga nĩ mũtongoria Uhuru, nake Uhuru agĩtwĩra augire nĩkĩ? Nĩkĩ ahonire?
Aya,
Nĩkĩ ahonire? Njamba ĩno nĩmũkũmĩnyitĩrĩra na ithuĩ tũmĩnyitĩrĩre, ona matũhũra, ona matũtũmĩra borithi na EACC na KRA, tũmehe njamba ĩno. Hau nĩho mũkwenda tũikare.
aya,
Mwathani amũrathime.
aya, Mheshimiwa Ndisho, spika wetu wa.